Naam, karibu moja kwa moja katika mjadala wa siku hii ya leo, ikiwa ni hoja ambayo mabinti wanaishikilia sana. Wanasema ni kwa nini wao wakiwauliza waume zao wako wapi na kuwa kesi, ile hali wao wanafurahia na hata kutangaza kwa marafiki zao wakati waume zao wanawaulizia mara kwa mara wako wapi. Bi MSAFWARI, tunaanza na wewe kutoka kaunti ya Mombasa. Uzito uko wapi kwa kina dada wao kuona ni sawa kuulizwa, lakini wanaume waona kwamba si sawa kufuatiliwa mara kwa mara?
Jambo la kwanza ningependa kusema kwamba unajua unapoolewa ujue umeolewa. Na nikisema kwamba umeolewa, elewa kwamba kuna mambo mengine ambapo utakwenda, kuna kuvumilia katika ndoa. Ile kwamba ujue uvumilivu, jambo lingine la uvumilivu la kwanza ni hilo, mpaka uelewe kwamba huyu bwana kama ni kutoka anaweza akatoka. Na kama huyu bwana amerudi amechelewa, pia inategemea unamuuliza kwa njia gani. Ikiwa bwana huyu utamuuliza kwa njia ya heshima, yani ya kuwa kwamba unamuuliza umehisi kwamba mume wako amechelewa na hujui amechelewa wapi, anaweza akakujibu. Lakini ikiwa kama unamuuliza kama ambaye unamuona kwamba ni mkora, labda humuelewi ametoka wapi, yule bwana hatakuwa anakueleza katika ile njia ambayo inafaa. Kwa hivyo mimi kila wakati huambia kina mama, iwapo unamwona mume wako amechelewa, kama amechelewa huyu bwana kuingia nyumbani, usimuulize kwa wakati ule, muache kwanza alale mpaka kesho asubuhi, anywe chai ya asubuhi, alafu uzungumze naye, umuulize, jamani, ningependa tu kukuuliza jana ulikuwa umechelewa wapi? Kama no kukueleza atakueleza, na kama sio kukueleza pia hatakueleza. Lakini hili jambo unasema kwamba la wanaume kuchelewa na kutoomba msamaha ama hawataki kuulizwa, sio jambo la mashindano kwamba mke akiona hivyo na yeye aseme kwamba basi na mimi kesho nitafanya hivi kwa sababu yeye anafanya. Nataka kukuambia we mama, kama uko na haja na ndoa yako, elewa kwamba hilo si jambo la kushindana. Na katika kule kwambia unaambiwa kwamba katika ndoa kuna kuvumilia, hilo ndilo jambo lingine ambalo unaambiwa uvumilie. Na nataka kuambia wanaume wote hawafanani. Kuna wengine wale ambao wanaelewa kujua kwamba nimefanya makosa, ninachelewa, akamjulisha mke wake. Kuna wale ambao hawajali. Kuna wale mwaweza kulala kitanda kimoja na asubuhi akatoka anakuambia anasafiri na hakukuambia jana kama kuna safari, na hivi ametoka ameenda safari. Kwa hivyo unapoolewa, elewa kwamba kuna mambo utakwenda kukumbana nayo, na unapokumbana naye elewa kwamba nimekuambia kuna mambo hutokea. Na kama unataka kuolewa, elewa kwamba kuna mambo yale ambayo watu walivumilia na wakawa kama wamezoea na wakalea watoto wao. Na wale ambao wanakataa kuvumilia ndio utakuta kwamba mnaachana kwa jambo lile, ukilifikiria unaona ni kwa nini tuliachana.
Bi Msafwari.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba kwa ndoa kuna uvumilivu, na mambo kama hayo mengine hufanya tu mtu uvumilie kwa sababu ya kwamba ni mume wako na ulikubali kuolewa.
Bi Msafwari, sio ati ni kuchelewa peke yake tu.
Naam mama.
Wakati mwingine inaweza kuwa wakati wa mchana, saa 5, saa 6, kumuuliza tu mwenzako uko wapi, waendeleaje, wasikiaje. Baadhi ya wanaume wanasema kwamba hawapendi kuulizwa maswali kama hayo. Mwingine anasema kwa sababu tatu. Anasema ni ishara ya madharau, ni ishara kwamba mke anamshuku mume, na ya tatu anasema kama unataka kuishi maisha ya furaha kwa ndoa yako, wacha maswali mingi. Bi Msafwari anaitwa Joseph Makumi.
Wacha nikwambie mwanangu Lulu. Kile kinachofanya mtu aulizie mwenzake ni kumjali.
Na kumpenda.
Yaani we utoke tu na uwe huuliziwi mume wangu uko wapi ama mume wangu umechelewa wapi, utakuwa we mwanamke huna haja na yule bwana. Lazima mwanamke yote anayejua mapenzi, hata bwana akienda kazini, huwezi kushinda mpaka jioni bila kumjulia mume wangu uko vipi, hata kwa message. Mapenzi yakiwa utamuuliza mwenzako, na mapenzi yakiweko yule bwana pia atakuwa anakujibu kwa njia nzuri. Pale mapenzi yanapoisha ndio utakuta kwamba hakuna jumbe watu hakuna mtu anamtumia mwenzake jumbe, hakuna mtu anamjulia mwenzake hali. Na mimi ningependa kukuambia Lulu, mimi napenda sana kutafutwa. Yaani kuulizwa niko wapi, niko wapi. Maana naelewa kwamba ninapendwa, kuna mtu ananithamini, kuna mtu ananijali, lakini niwe kabisa kabisa siuliziwi uko wapi, asingependa. Napenda kuuliziwa niko wapi ndio nijue kwamba ninapendwa.
Lakini Bi Msafwari, kuna hoja moja. Uko shughuli zako, haijalishi ni shughuli gani. Amekupigia simu ya kwanza hujashika, ya pili, ya tatu mshikie. Alikuwa unasemaje? Hana cha kuzungumza.
Sasa nataka kusikia sauti, si ati hana cha kuzungumza.
Umeelewa? Amekupigia. Sasa hizi sauti azisikia mara ngapi?
Nani Rashid?
Huwezi kunipigia simu sita wataka kusikia sauti.
Rashid, nataka kuambia kina mama wanaonisikiza, ikiwa kama anaona kwamba mume wake ameenda mahali, labda ameenda ni mambo ya kazi, haina haja ya kupiga simu. Kama ni ujumbe, mtumie tu ujumbe, umuulize yuko wapi. Lakini mambo na kusema kwamba ati unampigia simu na labda ni kitu ambacho kitamtatiza, hapo si vizuri. Lakini kukiwa kuna mapenzi, hautaudhika, hautaudhika kabisa. Utatafuta njia ya kumjibu mwenzako. Mapenzi yakiwa yameisha, ndio hapo unaona kwa nini nasumbulio.
Na pia ukimpenda mtu sana Lulu, nafikiri pia ukimpenda mtu sana wakati unampigia alafu akushikii, alafu ukae alafu ufikirie ako wapi, ile pia ndio raha ya mapenzi. Wakati mwingine umempigia hajashika, alafu una maswali yako 6 7 ambayo yanakuumiza kichwa, yanamfanya kwamba akija unatamani aingie mlangoni wakati gani. Nafikiri pia ile kunyamaziwa pia inachangia mahali fulani.
Mimi sioni kama kunyamazia inakuwa ni vizuri. Mimi naona ni vizuri kwamba mwenzako anapokuuliza uko wapi uweze kumjibu mwenzako, lakini kule kusema kwamba unanyamaza, unamnyamazia, usimweleze uko wapi, sioni ikiwa ina maana. Mjibu tu mwenzako, usimfanye kumuudhi mwenzako. Na ndio maana nakwambia kukiwa, hebu tupige picha pale watu wanapooana katika ile miezi ya kwanza mitatu minne, watu huwa wana behaveaje? Si kila mtu huwa anasikia anamtamani mwenzake, anamtaka mwenzake.
Mpaka video call.
Lakini tukienda tunaanza mtoto wa kwanza au tunaenda wa pili, unakuta kwamba mambo yanaenda yakipungua kwa wale wasiopendana. Lakini wale wanaopendana wanakuwa na mapenzi yao vile vile. Lakini ningependa tu kuambia si vyema kumpuuza mke wako anapokuulizia mume wangu uko wapi. Ni vizuri tu kumjibu mke wako kwamba uko wapi. Maana kule kumnyamazia mimi sioni kukiwa sawa.
Bi Msafwari, kuna wanaume tofauti tofauti hasa hapa ndani ya studio. Labda nikupatie scenario moja. Kuna mwanamume alijibu hivi, aliulizwa mke wako kila mara akikuuliza uko wapi uko wapi, akasema kwani mimi natembea na pesa za mboga. Huyo mwanamume anampenda mkewe ama hampendi?
Sasa Lulu,
Hayo majibu mwanangu sioni yakiwa mazuri. Kumwambia anatembea na pesa za mboga, sioni kama hayo, anaweza kuwa anampenda, lakini hayo si majibu mazuri.
Hampendi mke wake.
Kuna njia ile ambayo unaweza kumjibu mwenzako mkiwa mwapendana. Na unajua kuna majibu mengine unapojibiwa tu utajumlisha, utapata kwamba hili jibu si la sawa. Kwa hivyo na wewe mama, kama uko hapo nyumbani na bwana labda amechelewa, angalia kwa hekima uelewe kwamba kama huyu bwana ameenda kazini, ni wakati gani ule ambao nitamuulizia, na kama unajua kazi yake ni aina gani uelewe, sio kwamba ni kumpigia kila mara. Piga kwa hekima tu ile ya kumjulia mwenzako hali, lakini si habari ya kumchunguza. Kumchunguza sioni ikiwa sawa kabisa.
na hapo umekuja na hoja nzuri na Lulu, nitakwambia kwamba wakati mwingine utamfanya mwelekezo wetu Roba asije akachangia, maana akichangia mfano wake unauweka hewani. Lakini tukija kwa Bi Msafwari ni kwamba kuna mke atakupigia simu akuulize uko wapi, alafu umwambie niko kazini ama niko mahali nazungumza na marafiki zangu mahali fulani. Itakuja jumbe ya pili, na kina nani, wafanya nini? Hebu piga video call nione, mbona kuna echo, uko wapi? Kuna maswali mengine kiasi kwamba unaona kwamba ni unataka kujua niko wapi ama ni nini ambacho kinakuhusu. Kwa hiyo nafikiri pia uwaelimishe, hata kama unataka kujua mabwana zao wako wapi, lakini kuna maneno ambayo wakizungumza anamfanya hata yule mtu anapokaa na marafiki zake anaona kwamba kwani huwezi kaa na marafiki zako, mbona mke wako anakutafuta, kuna tatizo fulani.
Rashid, kabla
Inakuwa pia ile heshima yako kwa marafiki zako inapotea.
Inapotea. Lulu, ulikuwa asemaje wewe? Na nilikuwa nasema hivi, nani Rashid?
nasema
Naam.
Nasema hivi mami, nilikuwa nasema kwamba unajua nani Rashid, ujanja wa wanaume ndio ulifanya wanawake wakawa wakali hivyo. Mimi hapa hapa Mombasa uona mwanaume anaaga anasema kwamba ameenda Taita, na akija ametoka Taita, hata vile viatu kwa mfano hata havina yani vumbi kuonyesha kwamba mtu alikuwa yuko safari.
Vumbi.
Hata anaweza kuwa yuko hapa hapa Nyali anakudanganya ameenda safari. Hivyo ndio vitu vilifanya wanawake wakawa wajanja, akawa kwamba anapopiga simu haamini kile anachokiambiwa. Sasa mimi nasema hivi, ikiwa wewe uko na wenzako na unaona kwamba hauna shida yoyote na mke wako anakuambia mume wangu uko wapi, mwambie ukweli, niko na kina fulani. Kwani kama uko na kina fulani unaonaje shida akikwambia uko na kina nani?
Na itakuja simu ya pili.
Bi Msafwari, hakuna shida kumwambia niko na watu fulani, lakini kuanzia hapo ndio umekaribisha simu za kufuata mbili tatu, ushaondoka, unakuja saa ngapi, unafanya hivi. Ni kitu ambacho wake wanapenda, lakini kwa wanaume wakati fulani akikwambia niko mahali fulani nitakuja baada ya saa moja, heshimu kauli yake, tulia. Ikipita ile saa kama hajajitokeza utamuuliza, lakini si kwamba amekujibu sasa baada ya dakika 10 jumbe, baada ya dakika 10 jumbe. Haipendezi. Wakati mwingine unaharibu biashara, labda nafanya biashara isaidie familia yetu, pia utafanya biashara spa.
Bi Msafwari, labda kidogo ni mjibu Rashid. Ukipata mke labda mke anakuuliza mara kwa mara, ushamwambia labda niko na rafiki yangu kina Roba, Lulu hapendi Roba ashirikiane
Mami Lulu. Sema mama.
Sasa unichagulie marafiki, maanake upendi roba na mchafutia.
na Rashid. Kwa ajili najua tabia za Roba ni mbaya, sitaki ukae na Roba, ndio maana nitakupigia baada ya dakika 5 kila saa, nihakikishe kwamba umetoka hapo mahali, umetoka, umeachana na Roba, umefika nyumbani salama.
Okay.
Ndiposa watu tunaulizaga una nani, una nani. Na katika hiki chama Bi Msafwari, weekend iliyopita pia niliweza kugundua mdahalo wa wanaume ndani ya hii studio wanasema kwamba siku hizi wakienda mahali kujivinjari, kila mwanamume anaweka simu yake kwa meza.
Usituwekee chama
Bi Msafwari, yule mke atakayepiga, mke mwenye atakayepiga kati ya wale wanaume, basi simu yako ikilia ikitoka kwa mke, inabidi kwamba unalipia kila mtu kinywaji.
kinywaji, maanake kana mke wako
Wanafundishana nini Bi Msafwari? Wanaume kama hao
Lulu anachoma sana leo.
Naona haya mafundisho si mazuri Lulu, haya mafundisho si mazuri.
wanapotezana
Lakini ningependa kumwambia Rashid kwamba kuna kweli wanaume ambao huwa wanaharibu wanaume wenzi wao. Na kwa hivyo mtu anapoona kwamba unaona kwamba huyu mwanamume mwendo wake si mzuri, ama huyu mwanamume ni wa kupenda wanawake, unaweza ukaogopa ukaona kwamba mume wangu akitembea na huyu atashika tabia za yule bwana.
kabisa.
Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo huwa yanaogopwa ya marafiki wabaya. Kama vile vile nyinyi wanaume mnavyoogopa marafiki wabaya wa wanawake, na nyinyi wanaume pia mko na marafiki. Wakati mwingine mtu akisema ushirikiane nao, hata kule nyumbani mke wako hutafanya nini, hutamheshimu. Na kuna siku niliwaambia ndoa yote ambayo imefanikiwa, mtu huambiwa amekaliwa na mwanamke. Kwa hivyo mwanamke unapomuuliza mume wako uko wapi, anamuuliza mume wake kwa sababu ana upendo na mume wake. Na kwa hivyo ni vizuri mwanamume kuambiwa amekaliwa kuliko kuwa kwamba mwanamume huyu anataka kuheshimu wale wenzake na nyumba yake iwe ina shida. Aheshimu wenzake kweli, na nyumba yako pia uiheshimu.
Na so wakati mwingine unaweza kuwa anakupigia uko wapi, na ukifika nyumbani kumuuliza alikuwa unasemaje, anakuambia alikuwa anakupigia tu. Sasa angalia, umetoka, alikuwa unafanya kitu.
Ni sawa, yale ni mahaba.
Mahaba na wakati wake.
Yale mimi naona yale ni mahaba Rashid.
Mahaba si masaa 24 Bi Msafwari, mahaba na
Hata mahaba Rashid ni kila wakati. Mahaba ni kila wakati. Na hayo mahaba pia huanza mchana mapema yakaendelea mpaka saa zake. Lakini huwezi kusema kwamba unaweza, mtu anapiga tu bwana, unapiga, unasikia tu mwenzako umemiss, unapiga, umemiss ile sauti yako, unapiga. Na nataka kuambia wale ambao wako katika ndoa, ukute kwamba watu hawapiganii. Kwanza hesabu pale mwanzo kabla hamjaoana simu zilikuwa ni ngapi? Pale mmeoana hesabu zimepungua zikafikia wapi? Zinapopungua zaidi ndio hapo mapenzi naye yanafanya nini? Yanapungua. Kwa hivyo ni vizuri mtu kuwa kwamba anapalilia penzi lake, analimwagia maji ili penzi liendelee lile lile. Na mimi nasema kwamba si vibaya mtu kumuulizia mwenzake. Kumuulizia mwenzako ni mapenzi.
Bi Msafwari, kuna mmoja hapa anasema mbona mama na dadake wakipiga wameridhia?
Mama na dadake.
Manake mama ana maswali mengi.
Tuseme mama ya Rashid, dadake Rashid akipigiwa kila siku ako sawa.
Nimekuelewa. Ni kina sisi sasa.
Inakuwaje nikipiga mimi Lulu ndo inakuwa tatizo?
Mama anapiga mchana, mama anapiga mchana. Mke wako akifika saa 1 ndio simu
Hata mimi
Wajua, okay sawa.
ana.
Lulu, ile swali lako ni nzuri mami.
napiga mchana.
Na kuelewa manake hamtupendi sisi kina mama mother in law. Lakini ukweli wa mambo ni mama akipiga, mama huyu bwana hakai naye. Anaweza kuwa kuna jambo lile ambalo ni la lazima na ni la muhimu la kuelezea lile ambalo linaendelea, labda ni pale shambani ama ni pale mama alipo. Lakini je, ama labda mama hajisikii vizuri, lakini we kila siku uko naye, kila saa uko naye, kwa hivyo wewe anakuelewa. Ndio maana asiposhika kidogo anajua kwamba huyu ni mke wangu na nikienda nyumbani nitamuona. Lakini mama yuko Mombasa Msambweni, lini bwana asipokee simu ya mamake? Kwa hivyo za mama zetu sisi zipokewe tena kwa haraka sana.
Na je, kwa hao mabinti, na kuna nitazungumza kwa niaba ya ile kamati yetu ya Jumamosi ambayo Lulu amejaribu kuiweka hewani. Lakini mbona wanawake ukimpigia mke wako akikwambia yuko mahali fulani, alafu wanaume wanatulia, Na mke anaachwa mpaka anafika nyumbani. Kwa sababu yule mwanamume anamwamini mke wake, ameulizia tu kwa ule usalama, amejua niko mahali fulani na anatulia na anakuja. Mbona mke akipiga simu moja asitulie mpaka mume naye akafika kwa nyumba? Shida iko kwa sababu wanaume ni waaminifu sana.
Lakini
Bi Msafwari, wanaume ni waaminifu. Hakuna mtu mwanamume katika maisha kama manake anaamini umemwambia ako sokoni atakupa muda wako ufike nyumbani.
Rashid.
Hawa ako sokoni baada ya kana ushavuka barabara, ushafanya hivi, ushafika, ushafanya hivi. Nikigongwa ungekuwa nishakwambia kama nimegongwa na gari ama mahali fulani. Mbona hawatulii mpaka mtu afike nyumbani?
Natamani na mimi ningekuwa napigiwa nikiulizwa kama vile unavyosema Rashid. Na kama wewe unaelewa ni mapenzi, lakini wakati unamchukia mwenzako, sasa akifika nyumbani utamwambia mbona ulikuwa unanipigia pigia simu hivyo? Haya si mapenzi. Mapenzi lazima umjulie mwenzako yuko wapi. Kwa hivyo usikasirike kwa sababu mwenzako anakuulizia.
Mchana lakini Bi Msafwari ni sawa, sio simu za jioni kuelekea usiku. Hata mchana unijali. Huwezi kuwa asubuhi unipigie mpaka saa 12, ikifika saa 1 ndio uko wapi kwa hii mchana, mbona unitafuti?
Na wewe unamtafuta mke wako.
Sasa Rashid aweza kuwa ni mwanamke mwenye hekima na kuelewa mchana uko kazini. Akajua kwamba jioni umeshatoka kazini.
Oh.
Ndio maana anakujali, aelewe kwamba ile jioni we uko wapi. Kwa hivyo mimi sioni kama hapo kuna kosa. Na kwa kweli kama kuna mtu anakasirikia simu ya bibi yake, hata nitamshangaa leo. Naomba tu uende utulie, upige picha, uangalie mlianzia wapi. Kwa hivyo ukipiga picha ukijua mlianzia wapi utaelewa nasema nini. Mapenzi lazima tutafutane. Mapenzi lazima umjue mwenzako yuko wapi.
Bi Msafwari, nikiangalia jumbe ambazo zinazoingia na kauli ya Rashid hapa ndani ya studio na timu yake ya Jumamosi hapa ndani ya studio, nimejifunza kitu kimoja na sijui kama itakuwa mdahalo weekend ijayo.
Naam. Haya.
Mimi nahisi kwamba labda hawajui kupetipeti, hawajui kuonesha wake zao mapenzi ya dhati.
Kubembeleza.
Mke akajua kweli hapa mimi nathaminiwa ama napendwa.
Lakini enyewe
Mapenzi ya dhati si simu, tusidanganyane bwana, sio kuniuliza niko wapi. Sengine pia nakuuliza kabla ukifika nyumbani ameshika kwa simu hata hana habari. Sasa umeniitia nini wakati hata nimekuja na unishughuli? Kwa hiyo kupigiana simu, kuulizana hali ni jambo la maana. Kitu tuseme kwamba asiyepiga simu hapendi ama anayepiga simu sana anapenda. Kipimo cha mapenzi tusikilinganishe na simu za mume kwa mume, wakati mwingine zinachosha.
Kipimo ni kipi?
Kipimo ni huba kutoka kwa nafsi yangu.
lakini pia Rashid, sauti unayoongea nayo kama ndio utakayoongea nayo mtu atashtuka mpaka uongee na sauti ile ambaye ni ya kuonyesha kwamba ulikuwa mahali pazuri. Lakini ukiongea na sauti ya kwamba kwani mpaka wewe unaniulizia, mpaka lazima mtu atakuwa na swali. Sauti ile unaongea nayo huwa inajali sana katika ndoa.
Na mmoja hapa anasema, Lulu, mapenzi kwa kweli ni kama shamba linahitaji palilizi. Mimi na watoto wanne na bado twajuliana hali mchana usiku, twapigiana hadi
Kabisa.
Hadi che.
Kweli. Huyo nampongeza kabisa huyo kabisa. Hata tungekuwa karibu ningemnunulia soda.
Kwa hiyo kupigiwa simu mpaka che. Unajua kuna swali moja pia binti ajiulize. Ikiwa ulikuwa wakati tukitongozana unanipigia simu mpaka saa ngapi nafurahia. Na sasa unanipigia na kwambia usinipigie sana. Umelegeza kamba. Kwa hiyo pia ujiulize kama huyu mwanamume alikuwa anafurahia simu za mume kwa mume wakati ndio mnatafutana.
Umelegeza kamba ama wewe umetoa mapenzi?
Na sasa ukimpigia na kwambia tulia na kwambia nitakuja. Jicheki vizuri. Kuna mahali kidogo umelegeza.
Bi Msafwari, sio kujicheki vizuri. Hawa mapenzi yao ni ya baada ya ndoa miezi kadhaa.
Jicheki.
Ndoa
Mapenzi yetu ya njiwa tunalishana kwa midomo, kwa hiyo yetu hayaishi.
Ni kweli, si uongo hapo Lulu, hapo nakubali kabisa. Yawe yanaisha haraka na ndio maana wao ndio wanakuwa wakali zaidi kuuliziwa. Lakini nasema kwamba mwanamke anayemjali mume wake lazima amuulizie mume wake yuko wapi. Huwezi kunyamaza katika ndoa useme kwamba hutamuulizie. Na wacha ukae tu.
mkubali.
Lulu, usimuulize Rashid umetoka wapi, umeenda wapi, atakuwa na wasiwasi. Hakuna kitu kibaya kama mtu akikunyamazia.
Kwa hiyo tuulize, tumeenda umetoa na kauli ya mwisho nzuri, mambo ya kwamba uko wapi, piga simu uulize swali lingine, lakini sio uko wapi, wafanya nini. Yale ni maswali kidogo ya kumfanya mtu ati uko na nani, nafanya nini.
Na Rashid unajua,
Unajua Lulu, katika hiyo timu mimi nimekuwa nanunua vinywaji vingi sana. Maana mimi simu yangu ndio naita sana. Kwa hiyo kidogo simu ipungue nisiumie na kina Roba.
lakini Bi Msafwari, unajua wakati mwingine pia nimuibie siri Rashid, mtu akikupigia simu kuna yule atakwambia hata kuuliza uko wapi, atataka tu kusikia mandhari, atajua huyu yuko wapi.
Naam.
Hiyo basi ni siri, mkoba nishakupa ukapeane kwa vijana wenzako.
Umesema kweli mami. Tena Lulu, wakati unapompigia simu mwambie na kile ambacho umemwandalia nyumbani. Atakuwa anaelewa kwamba kuna kitu ambacho kinaandaliwa, yaani kuna kitu anatayarishiwa.
Sema ni mada nzuri sana, lakini kwa ukweli ni kwamba kila mtu anamjua mpenzi wake. Kwa hiyo kama unaona wako wanakerwa na simu za mumo kwa mumo, punguza simu za.
Kwa sana.
Ukiona wako wanafurahia simu za mumo kwa mumo, endelea na simu za mumo kwa mumo, lakini msome mpenzi wako, muangalie, alafu ujue anapenda ama hapendi. Kwa ufupi, sisi tumekufikisha tu saluni, lakini kusuka kunyoa ni hiari yako.
Hiari yako. Kwa heri.